Kuongea na binti yule, na kuongea na mzee yule, na kuongea na kijana yule, na kuongea na mtoto yule, ni masaa ya Mungu. Mwambie Bwana akutayarishe, tayarisha moyo wako, fungua moyo wako mbele za Mungu, ukapate nafasi ya kupokea kile ambacho Mungu amekusudia. Ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya maisha yako, ni kwa ajili ya kanisa hili ambalo Bwana leo ameturukia na kuleta neno hili. Neno hili ni letu sote. Bwana ana uwezo wa kubadilisha situation ya mtu kupitia kwa neno hili. Mwambie Bwana kitu, jitayarishe moyo wako, tayarisha moyo wako ukapokee kile ambacho Mungu amekusudia, kile ambacho Mungu amekusudia kwetu. Asante Mungu na kuabudu na kutukuza. Nisaidie Mungu nikapokea kile ambacho Mungu umekusudia ni kwa maisha yangu, ni kwa maisha ya watu hawa Kingilikani. Maana ujumbe huu ulijua kabisa kama huu utahubiriwa mahali hapa. Tunakuabudu, tunakutukuza.
Thank you. Basi ningemwalika Reverend Mwarua ukaweze kukabidhi mnenaji kwa maombi. Karibu sana baba.
Mfalme mwenye nguvu zote, uliyeziumba mbingu na nchi na vyombo vyote vitambaavyo na virukavyo.
Yes. Yes.
Tazama masaa yamefika Baba ya mtumishi wako anaenda kusimama ili kunena na watu wako Bwana.
Yes.
Weka neno la hekima na maarifa ndani ya fahamu zake na akili.
Yes.
Hamtumie Bwana kama chombo chako, maana tukiwa mahali hapa una sababu na kusudi Baba ya siku ya leo na kusudi ya sisi Baba kukaa mahali hapa Bwana. Halipake mafuta neno lako ambalo umetayarisha kwa siku ya leo.
Yes. Yes.
Unajua mioyo yetu vile tulivyo Baba, tumefika. Wewe Baba unatujua Baba vile tulivyo Mfalme, na Baba tuko tayari kusikia kutoka mbinguni. Bwana twasema ni asante. Halibariki neno lako liwe la faida katika maisha mwetu Baba. Tumia mtumishi wako mpake mafuta mwili waendelee kumbariki. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama umeketi simama. Kama umeketi na unaweza kusimama, simama tu. Haleluya. Hebu weka mikono yako namna hii.
Fanya hivi. Tayarisha kabisa tumkaribishe mnenaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tayarisha. Fanya hivi. Nataka mtu asilale. Alafu yule analala hapo, kamera iwe juu yake. Ndio aonekane kule kwa mtandao analala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya, nataka nisikie shangwe na vigelegele. Haleluya.
Haleluya. Kaeni watu wa Mungu, kaeni. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisalimu kanisa katika jina la Yesu. Nimeokoka mchana wa leo. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwape salamu kutoka kwa jamii yangu huko Kilifi. Pokee salamu za jamii yangu katika jina la Yesu. Pia nataka mpokee salamu kutoka kwa kanisa langu la Chodari. Jumapili iliyopita nilikuwa kule nao wakanipa salamu, maana niliwaambia kwamba leo nitakuwa hapa. Je, mnazipokea salamu hizo? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia asubuhi nilipokuwa nikitoka Kilifi nikawasiliana na branch ya Mtwapa, Mchungaji Emmanuel Jeffa. Nikamwambia leo naenda kanisani Pingirikani, nataka uniambie ripoti ya huko. Akasema wameamuka salama, wako kanisani wanafanya huduma ya Bwana. Akanipa salamu, zipokee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pia nikawa nimewasiliana na mchungaji Lucy kutoka Bamburi, yeye ni branch ya Wemu nao pia kule. Nikawaambia kwamba leo niko hapa Pingirikani, nao nimpatia salamu nyingi za baraka, mzipokee kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu maana ni mwema. Nataka niwatambulishe majina yangu. Mimi naitwa Mchungaji Alfred Jilani. Ni Mmarumba ya Tumangata ndugu yangu.
Bwana Yesu naalikwe. Nashukuru Mulungu kwa kila mtu ambaye ana nafasi akashuhudia. Na manya Mulungu na sababu kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni bwana wa mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Pata msichana wa Kimongwe nikamuoa, amenizalia watoto 6. Wasichana watatu na wavulana watatu na wajukuu watatu. Haleluya! Niko na haki ya kumwinua Mungu kwa sababu marika yangu wengine hawakubahatika, lakini Mungu alinipa kibali, patia zawadi ya watoto mpaka nimefika kiwango kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tuende kwa neno la Mungu. Sitaki kwamba nichukue muda mwingi, lakini nitakuwa mfupi wa neno ili kila mmoja apate kuisikia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu limeombewa, kwa hivyo tutaenda kwa Biblia.